Ukiamka salama, mshukuru Mungu. Ukilala vizuri, mwambie Mungu asante. Sisi binadamu tunaishi kwa kudura zake Mwenyezi Muumba. Kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu the former president, namzungumzia Uhurukenyatta, who has recently kept a low profile concerning political activities na also his day to day activities zimekuwa zikichezewa chini ya maji. Sasa unavyofahamu, mwaka uliopita Uhurukenyatta alireveal that he was battling with cancer. Cancer is a deadly disease ambayo kikweli imewachukua wapendwa wetu na kutuachia huzuni mwingi tena zaidi. Sasa siku ya May, it was on May 1st, whereby kuna hafla kubwa sana ya homecoming ceremony ya Jubilee Secretary General, namzungumzia Moitalel Ole Kenta, ambayo ilikuwa inafanyika kule Narok. Uhurukenyatta was among the high key profile politicians ambao walikuwa wanatarajiwa kuhudhuria mkutano ule, kwa sababu unafahamu kwamba yeye ndo kinara wa chama kizima cha Jubilee, lakini kwa bahati mbaya Uhuru never showed up. Badala yake Uhurukenyatta aliamua kumtuma nduguye Muhoho Kenyatta, na Muhoho ali reveal kwamba Uhuru alikuwa mgonjwa sana ajabu. Sasa kabla ni kuchezea kanda hiyo ya video, iwapo ni mara yako ya kwanza kupatana na channel hii au kanda hii ya video, chukua sekunde yako moja, bonyeza kidude hicho cha subscription button, santi like and also share this video. Let's watch.
Kwa sababu ya ile uzito ambaye ameweka kwa hii shughuli ya leo, akaniuliza niulize watu hapa Narok, niwaulize kwa unyenyekevu sana, kama mtanikubalia nimpigie simu aongee na nyinyi leo. Mumenipatia ruhusa nimpigie simu? Mungependa kusikia sauti yake? Okay, subiri kidogo. Your Excellency, Your Excellency, tuko hapa na no, uwanja umejaa kabisa na watu wako na hamu sana kukusikia.
Sorry? Hello?
Go ahead.
Asante sana, asante sana, asante sana. Wenzangu, jamii ya Maa, Wakenya wenzangu kutoka sehemu mbalimbali ambazo mmetoka kuja kushirikiana pamoja na viongozi wetu, marafiki wote, hamjambo? Hamjambo tena. Supa oleng. Asanteni sana. Ya kwanza ningependa kuomba msamaha mkubwa sana kwa sababu siku hii ni siku nimeitarajia kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nimeenda safari kidogo, nimerudi jana na nikagonjeka kidogo, ikasababisha nisiweze kuwa pamoja nanyi. Lakini nataka kumshukuru ndugu yangu kwa sababu wakati nilimwambia umuhimu wa sherehe hii akakubali ataniwakilisha, na ndio tuweze kuwa pamoja nanyi katika sherehe hii ya muhimu. Ya pili, Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru ndugu yangu mdogo Mheshimiwa Ole Kenta kwa kuchaguliwa awe katibu mkuu wa chama chetu cha Jubilee. Ndugu Kenta, tumetembea safari ya siasa kwa muda wa miaka mingi, na naweza kusema bila shaka hata kidogo ya kwamba ndugu yetu ni mtu wa msimamo, ni mtu ambaye haogopi mtu yeyote, ni mtu ambaye atatetea haki za watu na sio tumbo yake. Na ndio tunajua ya kwamba tukiwa na yeye tuko na kiongozi ambaye atapeleka chama chetu katika level lingine ya siasa. Ama namna gani, wenzangu? Mumekubaliana na mimi? Mumekubaliana na mimi? Pia wakiungana kwa sababu walichaguliwa pamoja na huyo kifaru ya kazi Mheshimiwa Bwana Matiang'i ambaye mimi namjua kwa siasa kidogo, lakini kwa kazi hamna mwingine kama yeye. Ikifika mambo ya kazi ya kuhudumia watu, ya kupambana na ufisadi, mwenye kazi hiyo ni Bwana Matiang'i akiwa pamoja na wenzake. Niseme pia, nichukue nafasi na fursa hii kupongeza wale wote na viongozi wetu wote wa chama cha Jubilee kwa kazi ambayo wametenda, mmoja wao akiwa Mheshimiwa Kioni, ambapo wakati tulikuwa tunasumbuliwa akasimama kidete na akasema chama chetu haiwezi kuuzwa pesa 8. Na nataka niwashukuru wale wote ambao wamesimama miaka hiyo yote. Wenzangu, haswa nyinyi jamii ya Maa, nataka mimi nitoe shukurani zangu za dhati. Kwa muda wa miaka hiyo nimekuwa kwa siasa, mumeniunga mkono, mumenishikilia. Nimekuwa na viongozi wengi kutoka sehemu mbalimbali za Maa ambao wamefanya kazi na mimi kwa njia ya uaminifu, na nataka nichukue nafasi hii niwashukuru nyote kwa kuniunga miaka hiyo yote. Niseme furaha yangu ni ya kwamba vile mumeniunga mkono, mimi sasa naunga mkono mtoto wenu achukue pahali tuliwachilia na apeleke chama chetu na nchi yetu mbele, asio kuogopa ama kutishwa na mtu.
Well, kulingana na jinsi umetazama kanda hiyo ya video, so Uhuru hakumanage kuattend hiyo homecoming ceremony ya Jubilee Secretary General Moitalel Ole Kenta ambayo ilifanyika kule mji wa Narok mnamo Mei tarehe 1. Uhuru aliamua kuzungumza na wale attendees through a phone call ambayo nduguye Muhoho basi alimpigia Uhurukenyatta na wakazungumza moja kwa moja. Now the Kenyans have reacted to this issue, wengi wakisema kwamba humu duniani sisi sote siku moja tutaondoka, hakuna mtu ataishi milele. UhuruKenyatta atazidi kukumbuka kwa jinsi yeye aliongoza taifa hili la Kenya. Alikuwa ni rais ambaye alikuwa mtulivu, hana mambo mengi, na sasa Wakenya wamemwombea mazuri. Now I'll read some of the comments kutoka ama maoni ya baadhi ya Wakenya. Here are some of the messages they shared. Mmoja anayefahamika kama George T. Omolo alisema, "My president, always praying for you and wishing you quick recovery."
Alafu kuna mwingine hapa anajiita kama Simero Safi, yeye akaja pale akasema quick recovery Uhuru Kenyatta. Sally akaja pale akasema brother standing in for a brother, salute, may he get well soon. Julia Wamoni, quick recovery Your Excellency the former president Uhuru Kenyatta through God's grace and will. Lato kaja pale akasema healing is your portion in Jesus name. Alafu mwingine hapa akasema may God provide healing to Honorable Uhuru Kenyatta, our president. Most Kenyans love you forever daddy. Helen Wanjiru, sauti ya Uhuru tu, Mungu akuponye Uhuru, quick recovery. Sheiro Shia akasema may God grant him good health, we truly love Uhuru Kenyatta. Mwisho kabisa ni mamake kama ambaye alikuja pale na kusema my Mr. President is God sent, even the voice is like the king's. Much love our president, may the Lord bless you baba. Kwa hiyo umeona jinsi basi Wakenya walikuwa wanampenda. Unajua ukifanya mazuri basi nao watu watakupenda, lakini ukija ukawafanyia watu dhuluma, nadhani watu watakuwa na kuishia tu mabaya. Now this is not the first time the former president has spoken about facing health challenges since alipoondoka afisini. At the burial of his friend Frank Ireri last year, Uhuru opened up about going through a difficult period with his health. He revealed that Ireri had stood by him during the tough times, even as he was also battling with cancer himself. Nilikuarifu hapo awali, Uhuru Kenyatta alivunja ukimya last year akasema kwamba anakumbana na ugonjwa ambao hauna huruma kabisa, yani cancer ni deadly disease. Although he did not go into details about the condition he was dealing with, his remarks raised a lot of concerns among the Kenyans who have been closely following his well-being since he left office. Kwa hiyo sisi kama kituo chetu cha RN Media tunamtakia the former fourth president apate afueni haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu tunamhitaji. Ni kiongozi ambaye kiukweli alituonyesha upendo, hakuwahi kudhulumu Wakenya kwa njia moja au nyingine, and also tunamtakia tu mazuri. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa, na kwa rejea matukio mengine zaidi usikende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba kote nchini. Langu jina ni Sylvester Kilwa.